Na huyo mtu huwezi kumnenea vibaya. Amina. Chokochoko zote zinatokea kwa sababu upendo umepungua. Upendo katikati yetu haupo. Ndugu na ndugu hawasalimiani. Utampenda, sio lazima utamsema vibaya, lakini ukiwa unampenda utaumia ukisikia mwenzako anasema vibaya. Amina. Kwa upendo ukipungua, kila kitu kimeisha. Ila neno linatuambia linda sana kinywa chako, linda sana ulimi wako, linda sana kuliko vyote unavyovilinda wewe. Hebu soma Yakobo 3:5. 3:5 Yakobo.
Biblia inasema vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huuwasha moto mfululizo na uwasha moto mfululizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo 3 mmemsikia. Yaani ni neno linajieleza, hata mtoto mdogo anajua. Amina. Bali ulimi hakuna. Yakobo 3:5. 3:5. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo. Ulimi kama nilivyosema toka mwanzo, kwanza kimejificha, kiko ndani, ni kiungo kidogo kati ya viungo vyote ulivyonavyo wewe, kati ya viungo vyote alivyonavyo binadamu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kina mambo mengi. Ndio kilichokubeba wewe, kwa sababu bila ulimi hata kusema hatutasema, hatutaongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale mabubu, si kuna kitu kiko huku ndo kinasababisha wasiongee, si ndio? Ulimi ukiwa sawa, lazima wewe utaongea. Kwa ulimi umebeba kitu kikubwa. Unakula vizuri ni kwa sababu ya ulimi. Amina. Amen. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana, nao ulimi ni moto. Amina. Ulimi wako ni moto. Hapa tukiwasha tu moto hapa hivi vitaungua mpaka rangi tatu kali yako wapi wapi, daa nzima itaungua kwa sababu ya kale kanjiti kadogo tu. Ndio maana unaambiwa, yani piga taswira kwamba kile ninachokiwasha, wale tunaokaa mikoani vijijini huko tunajua ya kwamba ile misitu wanawasha ni njiti tu moja inayowasha, lakini eneo kubwa linaungua. Umeona kwamba ulimi ulivyofananishwa na hicho kitu, kwamba ulimi nao ni kama hicho hicho, kwamba ulimi ni moto. Ukiingia ulimi kanisani, kanisa linavurugika, linavurugika kwa sababu ya maneno. Mtoto anaambia huyu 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 huyu, migongano. Ulimi ukiingia serikalini, serikalini kule hakuna amani, ndio tutasikia vita, huyu na huyu wametofautiana kwa sababu ya ulimi. Ulimi unajivuna kwa sababu wewe ndio unakucontrol. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi ndio unaokupelekesha pelekesha. Amina. Amina. Amen. Ndio maana tunatakiwa tuchunge sana, usitupeleke peleke huu ulimi. Ulimi usitupeleke, sisi ndo tuupeleke. Tukiupeleka mambo yetu yataenda sawa. Lakini kumbuka ulimi ni moto. Amen. Nenda na tafakari hii kwamba ulimi ni moto. Ninavyowasha moto, unajua maumivu yake. Maumivu ya moto ni makubwa sana. Amina. Baada ya kutoka hapo, hebu zingatia sasa mambo yafuatayo ili tuweze kutumia huu ulimi wetu vizuri. Tuishije sasa?
Wakati umepita katika changamoto fulani, wakati una hasira kubwa, nimeandika hivi: sio nyakati zote unapaswa useme. Sio nyakati zote unatakiwa useme. Kuna muda mwingine unatakiwa unyamaze tu. Amina. Kukaa kimya napo tumeambiwa kukaa kimya ni hekima. Ukisoma kwenye Zaburi tutasoma huko tutaona. Lakini ninasema sio nyakati zote unapaswa useme. Vingine acha tu vikupite. Sio hili unasema hilo, a. Hata Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, huu sio wakati wa kusema. Hebu soma uone Yohana 16:12 anasemaje? Sio wakati wote tunatakiwa tuseme. Yohana 16:12.
Yohana 16:12.
Ndiyo.
Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake kwamba bado anayo mambo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahili kwa sasa. Sio muda wote wewe unatakiwa useme. Muda mwingine nyamaza. Kama Yesu alinyamaza, we ni nani? Aliona kwa muda huo hayo mambo hayastahili kwao, akaona ni anyamanze. Na wewe sio kila kitu unachokisikia unasema. Kuna kanga mmoja nilikuwa nayo iliandikwa eti kila unalolisikia unasema, na hili pia kasema. Hiyo kanga nilikuwa nayo mwenzenu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio kila unalolisikia unataka useme. Kuna mambo mengine hebu yaache tu yaende, ili mambo Mungu mwenyewe ajitwalie utukufu. Amina. Amen. Lakini pia pointi nyingine, jifunze kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Jambo lingine la kuzingatia ili tuweze kushinda hiki kinywa kinachosema sema ovyo, jifunze kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Petro wa kwanza 3:10. Jifunze kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Petro wa kwanza 3:10. Ndiyo.
Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila.
Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia Petro anavyotuambia, ukipenda maisha zuia ulimi wako usinene mabaya. Kama unataka kuishi vizuri na ndugu yako na familia yako, jitahidi kuzuia ulimi wako usinene mabaya. Yaani Wakristo tumejikuta sisi wa mikoani tunakuja huku tunakuta Wazaramo ndo wenyeji wanaongea sana, na akiwa anaongea kweli huwezi kumsikiliza. Sasa na sisi tumejikuta tunaingizwa huko, sio tena walokole. Amina. Sasa tunatakiwa tujifunze kuzuia ulimi wetu. Maana ulimi usinene mabaya. Hata yule unayeongea naye, hebu weka super glue. Amina. Amina. Ulimi ndio unaoamua hatima ya maisha yako. Uishije ni huo ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Chunga sana unayoyasema. Unaweza kusema leo ukasahau. Mmoja akasema kwamba kama wewe ni muongo, wewe unakumbuka na tarehe na maneno uliyoyatamka. Kwa sababu kuna mtu unaweza kumwambia ukajisahau, kumbe ulishasema, unarudi tena kumwambia wewe hivyo. Umenielewa? Kwa hiyo chunga sana kile unachokisema. Ulimi unaamua hatima ya maisha yako. Ule vipi ni ulimi, uishi vipi ni ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mithali 21:23.
Mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu.
Amen. Ukiweza kulinda kinywa chako, ukiweza kulinda ulimi wako, utajilinda na taabu nyingi sana za duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza, zingatia hili, mtu akijilinda utaepuka taabu za dunia. Ukiweza kulinda kinywa chako, kuna mambo mengi utaepuka nayo sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi watu wa Mungu, tujiepushe, tuwe haya maneno maovu yasikae kwetu sana. Zaburi 50:19 nasema, umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako, tusiviachie vinywa vyetu vikanena mabaya. Yaani kama tu tulivyosema kwamba ulimi ni moto. Sasa kumbuka, umekiachia moto unaanza kufanya kazi. Kinywa chako kikinena vibaya, anasema umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Kutunga hila maana yake ni nini? Eti kutunga hila be? Bwana Yesu asifiwe. Kusema, mtumishi wa Mungu amesema kusema vitu ambavyo havipo. Kwao umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila. Huku ukiendelea 20 amesema umekaa na kumsengenya ndugu yako na mwana wa mama yako umemsingizia. Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza. Ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikiliza haya maneno ya Mungu. Umeyasikia vizuri kwamba umekaa na kumsengenya ndugu yako. Yaani haya yote ni matumizi ya kinywa. Ukiweza kukitumia hivyo, kila kitu kitaenda sawa. Hutamsengenya ndugu yako, hutamsema jirani yako, hutamsema rafiki yako, hutamsema mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwamba kumbuka, unaponena mabaya juu ya mwingine, kama mtu huyo hana Yesu aliye hai, kwanza kama ni mtu wa kanisani anaweza kuacha kuja kanisani, si ndio? Lakini kama hajaokoka vizuri na hautamuona tena. Kwa hiyo tujitahidi tunayoyanena, tuangalie tunaongea kwa namna gani na tunaongea na mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Kuja leo dada, mwambia maneno magumu, hautamuona tena. Lakini pale utakapomweka karibu, ongelesha vizuri, atasema hawa watu ni watu wazuri. Bwana Yesu asifiwe. Mfano mzuri, mimi siku moja nikaenda kusali Chang'ombe, kulikuwa na uzinduzi wa kwaya, nikawa tu natamani niende nikaone, napenda sana wanavyoimba. Nimefika pale, tumekaa, tumesali, tumetoka. Jamani, wale watu wana upendo, haijalishi wanakujua hawakujui. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu anakuja tu kukusalimia kama vile mnajuana toka mwanzo. Anakusalimia vizuri, anakukaribia, yaani mnaongea vizuri. Saa nyingine mpaka namba anachukua na mnaendelea kuwasiliana. Wale watu wako juu lakini hawajioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu linatakiwa liwe hivyo, lenye upendo, lisilo sema sema ovyo. Tunasema ovyo, tunafukuza mpaka watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pointi nyingine, jizuie kunena unapokuwa na hasira, ili kinywa chako kiweze kupona. Usinene unapokuwa na hasira.
Usinene unapokuwa na hasira. Mfano, mna migogoro labda na mume wako ndani, tafadhali usije ukamjibu vibaya kipindi hicho kwenye shida hiyo. Wale wa baba huwa wanatunza mambo, itakuwa shida kwako. Bwana Yesu asifiwe. Maana baada ya hapo kuna maisha mengine yanaendelea. Baada ya hayo maneno kuna maisha mengine. Sasa atashindwa hata kukusamehe kwa hilo neno, kama ule mfano niliotoa. Kwa hayo maneno unayoyanena anashindwa kukusamehe. Hata mtoto amekosea, usimwadhibu ukiwa umekasirika, utaua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaponena, tunapoongea, tafadhali, umekasirika, hebu Mungu tu jitahidi kumsihi Mungu akusaidie ushushe hiyo hasira. Usinene neno lolote ukiwa na hasira, utaharibu situation, utaharibu hali ya hewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukikasirika, si utasema maneno yoyote, maneno maovu mabaya utasema. Sasa baada ya kuyasema hayo, utamwangalia usoni baada ya kupatana. Nyie wanasema bora upigwe na fimbo kuliko maneno, si ndio? Maneno yanaumiza. Maneno linaendelea, nimesamehe lakini linaendelea kuimba kichwani. Bwana Yesu asifiwe. Bora upigwe fimbo, ukipigwa inapoa baada ya muda fulani, ila neno linaendelea kuongea. Tujifunze kunena kama hatuna hasira. Najua wale wanywa pombe, anaenda kunywa pombe kwa sababu ya mtu fulani, ni amemuudhi mchana, nasema hapa sitaweza kusema, hebu ngoja nikanywa, waseme ni pombe, kumbe sio pombe. Ameenda ni kwa sababu na akili timamu anazo, ila tu anataka njia ya kupitisha hayo maneno maovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio kila anayeenda kunywa pombe na kusema yale kwamba kichwani hazimo, kichwani zimo, ila tu ameamua apitie njia hiyo, ujumbe ufike kirahisi. Hata baadaye usimkamate, utasema, atasema nilikuwa nimelewa. Huna pa kumpeleka, nimekunywa sio mimi. Lakini kumbe ni yeye na akili timamu na anazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 4:26. Efeso 4:26.
Inasema muwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisiche na uchungu wenu bado haujawatoka.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na hasira ila msitende, na isifike jioni kabla hujatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Katika pilikapilika za hapa na pale, tunapishana, tunatofautiana. Jua lisifike jioni hamjatengeneza. Uwe na hasira lakini usitende dhambi. Nimeeleweka? Amina. Amen. Lakini Biblia inatuambia kunyamaza napo ni hekima, si ndio? Hebu soma Mithali 17:28. Kunyamaza ni hekima. Kama unaona haina kunyamaza, sio lazima uongee. 17:28 Mithali.
17:28. Hesabiwa midomo yake huhesabiwa ufahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Mpumbavu. Mpumbavu maana yake ni mtu gani? Haelewi kitu chochote. Akinyamaza inahesabiwa hekima. Je, wewe ukinyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kunyamaza nako ni hekima. Amina. Katika mapito yetu tunayopita nayo, kunyamaza nako watu wa Mungu ni hekima. Amen. Pointi nyingine, jifunze kulinda kinywa chako. Jifunze kulinda kinywa chako. Mithali hiyo hiyo 18:3. Jifunze kulinda kinywa chako.
18:3.
18:3. Ajapo asiye haki huja dharau, pia pamoja na aibu huja lawama.
4, soma 4.
4. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho chemchemi ya hekima. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yako, kinywa chako, ulimi wako ukiwa vizuri, ukiutumia vizuri, ni chemchemi ya hekima. Amina, amina. Endapo tutafanya sawasawa na mapenzi yake anayotuagiza yeye, kinywa chako ni chemichemi ya uzima. Kwa hiyo ulinde sana kinywa chako, kwa sababu zinatoka chemichemi ya uzima. Amen. Usipokilinda, maana yake matunda yatakayotoka huko ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Wewe sio kila neno unataka kuliongea. Amen. Jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Jifunze kuwa mtu wa maneno machache. Sio kila kitu wewe unaongea. Mithali 10:19. Kuwa mtu wa maneno machache, kwa sababu ukiwa mwongeaji sana wa maneno mengi, kati ya yale utakayoyaongea mengi, asilimia kubwa yatakuwa maovu. Ndio maana nikasema jifunze kuwa na maneno machache ili kuepukana na hayo. Mithali 10 anasema 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kumbe ukizuia wewe unafanya akili, unakuwa bonge la mtu ukiacha mengine ya kupite. Maana tumesoma kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Katika maneno mengi haya sijui 2000 na ngapi ambayo tunatakiwa tuongee kwa siku, nusu ni maovu, nusu ni mema. Kwa kati ya hayo ukiweza kuzuia, wewe una akili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuzuie vinywa vyetu visinene mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia fungua Yakobo 1:19 anasemaje? Yakobo 1:19. Yakobo 1:19.
Yakobo 1:19. Nasoma. Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wepesi wa kusikia na wala sio kuongea, ili tuweze kutunza vinywa vyetu. Tuwe wepesi wa kusikia. Ukisikia jambo, hebu likae kichwani, chuje kwanza. Ukiona linafaa kusema sema, ukiona halifai nyamaza. Mbona tunaweza? Bwana Yesu asifiwe. Sio kila neno unatakiwa useme. Amina. Tumejifunza Yakobo 1:19 kwamba tuwe wepesi wa kusikia, sio kusema. Kwa watu wa Mungu, kanisa la Fire to Fire, tuwe wepesi wa kusikia na tusiwe wepesi wa kuongea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jifunze kufikiri kabla ya kunena. Jifunze kufikiri kabla ya kunena.
Maana ukiongea bila kufikiri ndio hapo tunasema vibaya. Tunaongea ni chukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo jifunze kwanza, ukilisikia jambo litafakari, lichuje kwenye ufahamu wako. Ukiona linafaa kusema sema, ukiona halifai nyamaza. Kwa hiyo jifunze kufikiri kabla ya kunena. Zaburi 141:3. Jifunze kufikiri kabla ya kunena.
Zaburi 141 mstari wa 3.
Arobaini. Ndio.
E Bwana, uweke mlinzi kinywani pangu, mngojezi mlangoni pa midomo yangu.
Amen. Umesikia Zaburi anavyotuambia 141:3. Nimekuambia jifunze kufikiri kabla ya kunena. Hapa tunaambiwa tuweke ulinzi kwenye vinywa vyetu. Kumbe inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kuweka ulinzi kwenye vinywa vyetu na tusiongee, tusikie na tusiongee, na tukifikiria tukasubiri, tusiongee jambo lolote, kwa sababu kuna mlinzi. Kuna mtu anakwambia hili hutakiwi kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma pia kwa muda wako Methali 12:18. Kwenye hiyo hiyo ujifunze kufikiri kabla hujanena. Lakini pia jenga, taja neno la Mungu moyoni mwako. Neno la Mungu likikaa kwa wingi moyoni mwako, hautakuwa mwongeaji, kwa sababu tuna maneno mengi ndani, sio maneno ya Mungu. Ndio maana nasema kwamba kimjazacho mtu ndicho kile anachokitamka, kile alichonacho ndani, mtu anachokisema ndio kilichoko ndani mwake. Kwa hiyo ukijaza neno la Mungu ndani yako hautasema. Hebu soma Yoshua 1:8. Yoshua 1:8. Yoshua 1:8 anasemaje? Jaza neno la Mungu ndani moyoni mwako. Soma Yoshua 1:8 aliyepata.
Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Torati kisitoke moyoni mwako. Maneno haya yote yakae ndani mwako. Hawezi kusema ambayo haileti utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema sana kwa sababu maneno ya Mungu hayamo ndani mwetu. Kimjazacho mtu ndicho kile anachokitoa. Tukijaza Mathayo yote ndani, utaamka ni Mathayo, utapiga mswaki Yohana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia soma Yakobo 3:9 mpaka 10. Yakobo 3:9 mpaka 10.
Biblia inasema, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni kwenye kuhitimisha kwamba huo mdomo tukiutumia vibaya tutawalaani, lakini tukiutumia vizuri tutabariki watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hisi tumezungumza mengi, lakini hata kama ni kwa ufupi, lakini kuna kitu tumekipata. Lakini kumbuka kwamba huu mdomo ukiutumia vibaya inakukosti wewe mwenyewe, kwa sababu kwanza utaishi na wasiwasi. Pale utakapoona mtu amekaa na mwenzie, utahisi unasema wewe. Utakapoona kundi limekaa, utajua ni wewe tu tayari, lakini kumbe sio.
Utakuwa na wasiwasi. Ukitumia vizuri kinywa chako utaleta utukufu mbele za Mungu na kazi ya Mungu itasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hasa ukijaza maneno ya Mungu ndani mwako, hautakuwa na maneno maneno. Tunakuwa na wasiwasi kwa sababu mambo mengi, kwa sababu saa nyingine tunasahau tumesema nini kwa fulani. Kwa hata ukikuta nani amekaa, unajua tayari ninasema mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho nimesema hivi, maisha ya mtu yanachangia kwa sababu kubwa na maneno yake. Maisha yako wewe ulionayo, hivyo ulivyo, jinsi ulivyo, yamechangiwa na maneno yako mwenyewe na sio maneno ya jirani yako wala ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.